Mimi nafikiri hadi hivi sasa amethibitisha yeye ni kocha wa namna gani. Kilichobaki ni namna gani ya kupata sapoti kutoka kwa uongozi, kwa maana kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kuwa yana madhaifu. Ni rahisi kusema kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri ambaye hadi hivi sasa namba zake zinambeba, lakini Ahoua ni mzuri zaidi kwenye kuhukumu matukio ndani ya uwanja, lakini sio mzuri kwenye mechi ambayo timu imekamatwa na unamhitaji kuweza kuiamua mechi, au hawezi kukupa hicho kitu. Utagundua kwenye idadi ya mabao ambayo ameyafunga ama assist alizozifunga, amefunga magoli ya penati, amefunga assist. Kwa mfano mechi ya juzi ametoa assist ya free kick. Kwa maana ni mzuri kwenye kuhukumu matukio, nipe penati nitaweka mpira wavuni, free kick iko kwenye eneo zuri, nitatoa assist ama nitafunga. Ndivyo ambavyo Jean Charles Ahoua alivyo, lakini kwenye nyakati ambazo unahitaji uwezo wake kwenye kutafsiri makosa ya timu pinzani, Jean Charles Ahoua bado hayuko kwenye huo ubora. Kwa hiyo dirisha dogo ili hapa wanahitaji mchezaji mwingine ambaye atakuja kuwa bora zaidi ya Jean Charles Ahoua ama kisifa na namna ya kiuchezaji, ili aweze kufikia level ya kuperform kwenye ubora wa hali ya juu kwenye mfumo wa Fadlu Davids. Mbali na hapo, anahitaji kiungo mwingine mkabaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuilinda back four na kunusa hatari. Of course ukiwataja viungo bora hadi hivi sasa kwenye eneo la kiukabaji la Simba utamtaja Yusuf Kagoma, lakini mbali na hapo ni mchezaji ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha. Maana yake unaona nyakati ambazo anakosekana timu ni kama ina struggle kupata mchezaji ambaye anaweza kusimama kwenye hizo nyakati. Maana yake lazima waongeze nguvu ili kuja kuirahisisha kazi ya pale ambapo Yusuf Kagoma anakosekana, sio? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye eneo la pembeni Joshua Mutale bado ameshindwa kuofa kitu kizuri, na uzuri Joshua, kwa maana Mpanzu anaingia kwenye kikosi na naamini ni mchezaji mzuri ambaye atakuwa na namba nzuri za kuifanya Simba ibuke kama timu ya kwanza kwenye baadhi.